Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Mpaka sasa moto mkali wa msituni umesababisha vifo vya zaidi ya watu 70 katika maafa makubwa zaidi kutokea nchini Ugiriki kwa zaidi ya muongo mmoja. Takriban watu 20 wamekufa na wengine wengi hawajulikani walipo huko Laos baada ya bwawa kupasuka na maji kufunika vijiji mbalimbali. Katika kambi ya wakimbizi nchini Kenya utamwona binti asiyeweza kuona lakini ana kipawa cha kuchapa kwa kompyuta.
Naweza tumia mtu Gmail na mtu anaweza nitumia, naweza soma tena. Mtu anaweza tumia nini message kwa Facebook, naweza soma na pia naweza mreply.
Na katika michezo, FIFA mbioni kumtafuta mwanasoka bora. Nyota 10 wateuliwa na FIFA kuwania mchezaji bora duniani. Uamuzi sasa mikononi mwa mashabiki kupitia kura zao.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Wazima moto nchini Ugiriki wanasema idadi ya watu waliouawa kwenye moto uliozuka mjini Athens imeongezeka kufikia watu 74. Watu karibu 200 wamejeruhiwa. Wakuu wa serikali nchini humo wamesema moto huo ulioteketeza miji na vijiji huenda uliwashwa kwa makusudi. Miongoni mwa waliokufa ni watu 26 walioshikana pamoja, baadhi yao wakiwa wamezungushana mikono yao katika mji wa mapumziko Mati. Inaaminiwa walikuwa wakijaribu kukimbia wakati walipozidiwa na miale ya moto iliyopeperushwa na pepo za kasi ya kilomita 100 kwa saa. Chama Omar Matata anatuarifu zaidi.
Moto mkubwa ukipeperushwa na pepo kali uliunguza nyumba hizi kwa kasi kubwa. Hakuna kitu kilichobakia. Kwa wengi wa waathiriwa hawakuwa na namna ya kuukwepa moto. Meya wa eneo hili alisema aliona majumba 100 na magari 200 yakiwaka moto. Baadhi ya waathiriwa waliondoka dakika ya mwisho wakidhani nyumba zao zingesalimika, lakini kwa kundi la wazima moto waliozidiwa na moto huu, hii ilikaribia kuwa vita isiyowezekana kupiganwa. Watu wengi walikimbilia tu baharini. Walinzi wa pwani waliwaokoa watu karibu 700 kutoka fukwe zilizo jirani. Wengine waliokolewa kwenye mashua ndogo.
Nashukuru bahari ilikuwepo. Tulikimbilia baharini kwa sababu miale ya moto ilikuwa ikitufuata hadi baharini. Moto uliunguza migongo yetu na tulirukia kwenye maji.
Kwa wengineo, kujaribu kukimbia kwa motokari kulithibitika kuwa ni makosa ya kusababisha kifo. Miale ya moto ilipeperuka hadi barabarani, ikiwaacha wamenasa na hawana cha kufanya. Waziri mkuu alikatiza ziara yake ya nchi za nje ili aweze kushughulikia mkasa huu, akiwasili uso wake ukiwa umejaa hofu kupata maelezo zaidi.
Πρέπει λοιπόν να είμαστε αυτή τη στιγμή όλοι σε μια διαρκή εγρήγορση, ενότητα, προσπάθεια να αντιμετωπίσουμε μια εξαιρετικά δύσκολη κατάσταση.
Tunalazimika wakati huu sote kuwa macho. Lazima tuungane na kujitahidi kukabiliana na hali ngumu kabisa inayoikabili nchi.
Kulipokucha, ilidhihirika moto ulikuwa bado ukiwaka, miale yake ikifikia pande za barabara hii kuu inayoelekea pwani karibu na mji wa Athens. Kundi la waokoaji wanajaribu kuuzima moto, huku pia wakigundua vitu vya kuhuzunisha, ikiwa ni pamoja na kundi moja la watu 26 wakiwa wamekamatana pamoja, wote wakiwa wameathiriwa na moshi, wakiwemo watoto miongoni mwao. Huku moto huu ukiwa unazidi kuendelea kuwaka, unaahidi bado kuleta mandhari zaidi za maafa makubwa. Kipindi hiki cha mapumziko cha kiangazi kimekuwa ni cha maafa ya taifa. Chama Omari Matata, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili.
Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Israel imesema imetungua ndege ya kivita ya Syria iliyokuwa ikiruka katika eneo linalolikalia la milima ya Golan. Jeshi la Israel limesema ndege hiyo aina ya Sukhoi iliyotengenezwa Urusi ilikabiliwa na makombora mawili ya Patriot baada ya kuruka kilomita 2 katika anga ya Israel. Ndege hiyo iliangushwa katika eneo la Syria. Majaliwa ya rubani wa ndege hiyo haijulikani. Maafisa wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na wa Shirika la Afya Duniani wametangaza kumalizika kwa mlipuko wa Ebola ambao ulianzia mwanzo huko kaskazini mashariki mwa nchi mwezi Aprili. Wamesema katika kipindi cha wiki 6 zilizopita hakujatokea maambukizi yoyote, hivyo sasa inaweza kutangazwa rasmi kumalizika kwa Ebola. Kiasi cha watu 30 wamefariki dunia baada ya kuambukizwa, idadi hii ikiwa ni ndogo kuliko matukio mengine yoyote ya maambukizi ya hivi karibuni. Kundi la vijana na kocha wao wa soka waliokwama pangoni kwa wiki 2 kabla ya kuokolewa wataanza kuwa wanafunzi wa utawa wa Kibudha. 11 kati yao watakuwa wakiabudu na kusafisha hekalu ya ibada kwa kipindi cha siku 9. Hii ni namba ambayo Watai wanaamini inaleta bahati. Halafu wataungana na wakocha wao ambaye alilaumiwa sana kwa kuwaruhusu watoto hao kuingia pangoni. Watu wasiopungua 20 wamekufa kusini mwa Laos na zaidi ya 100 hawajulikani walipo baada ya bwawa la maji kupasuka. Maji kutoka katika bwawa hilo yametiririka na kufunika vijiji kadhaa. Picha na video kutoka eneo hilo zinaonyesha nyumba zikiwa zimefunikwa na maji huku watu wakiomba msaada wakiwa juu ya mapaa ya nyumba. Mvua kubwa za hivi karibuni zinadhaniwa kuchangia kutokea kwa janga hili. Beryl Wambani anatuarifu zaidi.
Hii ndiyo taswira halisi ya wakazi wa eneo hili. Wenyeji hapa hawakuwa hata na muda wa kukabiliana na janga hili lililotokea usiku wa kuamkia Jumatatu. Maji yamefurika na kuathiri vijiji 6 kwa mujibu wa shirika la habari la Laos. Mamia ya watu hawajulikani walipo, huku zaidi ya wakazi 6,000 wakipoteza makazi yao. Mamlaka za hapa zimeiomba serikali na jamii nyingine kusaidia kutoa huduma za dharura kama vile nguo, chakula, maji ya kunywa na dawa. Ujenzi wa bwawa lililopasuka ulianza mwaka 2013 na lilitarajiwa kuanza shughuli zake rasmi mwakani. Msemaji wa kampuni ya ujenzi ameiambia BBC kuwa sehemu ya bwawa imeathirika kutokana na kunyesha mvua kubwa ya ghafla. Hata hivyo, chanzo hasa cha kubomoka kwa bwawa bado hakijulikani. Wanaharakati wa mazingira wamewahi kuonyesha wasiwasi wao kuhusiana na miradi ya mabwawa ya kuzalisha umeme na uwezekano wa kuathiri jamii zinazozunguka maeneo hayo. Beryl Wambani, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Wazima moto nchini Ugiriki wamesema idadi ya watu waliouawa kutokana na moto wa msituni karibu na mji wa Athens imefikia 74. Karibu watu 200 wamejeruhiwa. Mamlaka ya Ugiriki imesema moto huo ulioharibu miji na vijiji huenda ukawa umeanzishwa kwa makusudi. Takriban watu 20 wameuawa kusini mwa Laos na wengine zaidi ya 100 hawajulikani waliko baada ya kingo za bwawa kupasuka na kumwaga maji kiasi kikubwa katika mkondo mkuu wa maji. Vijiji 6 vimefunikwa kwa maji hayo. Video na picha zinaonyesha watu wakiwa kwenye mapaa ya nyumba wakisubiri kuokolewa. Je, ni vipi unaweza kuwafanya walemavu kuhisi wanapenda na kuthaminiwa na jamii? Ni suala ambalo zaidi ya wajumbe 700 kutoka kote ulimwenguni wamekuwa wakilijadili katika mkutano hapa London. Takriban watu bilioni 1 ulimwenguni wana kilema. Hiyo ni sawa na kusema mtu mmoja kwa kila watu 7. Mpiga picha wa BBC Hassan Lali aliitembelea kambi ya wakimbizi ya Kakuma kaskazini mwa Kenya kuona ni vipi walemavu wanaweza kusaidiwa, na alimpata msichana huyu mwenye umri wa miaka 18 na asiyeweza kuona lakini ana kipawa cha kutumia kompyuta.
I S T A R L I N space H U S S I N space T I G H M Y space S L L A I L L S
Kompyuta naeza andika, naeza fanya hesabu kwa Excel, na naeza tumia mtu Gmail, na mtu anaeza nitumia naeza soma, tena mtu anaeza tumia nini message kwa Facebook naeza soma na pia naeza mreply.
A B O U T space M E
Mwanzo nilikutana na watu wa Humanity and Inclusion, wale watu yani wanasaidia walemavu. Sa venye nili drop out kwa shule sababu sikuweza kusoma. Sa nikaona the only way ni nifanye another course. Miaka 2017 ndio nilipata chance ya kusoma kompyuta. Na hiyo computer course unasoma miezi 3. Sa mwezi wa 3 wa huu mwaka ndio nilifanya mtihani wangu na sasa nangojea nini certificate.
L L E N D E S
Watu wenye hawaoni hapa kwa Kakuma, kazi zao hazipatikani kwa hapa Kakuma. Hakuna zile facilities na kazi zote za hii kambini unazunguka, kuna medical, kuna wengine wanaenda wanatumika kwa community, wanaangalia watu.
N Y space I S A.
Mimi ningependa kusaidia wenzangu sababu kuna wale wengi hapa wasiona hawajui kompyuta, pia hawajui hata braille. Ningependa hata wakuwe kama mimi, yani wajue at least maisha si ati kama hauoni hakuna chenye huwezi fanya, sababu kuna kitu mtu haoni anaweza fanya.
Naam, unakumbuka uchunguzi uliopeperushwa na BBC Africa Eye mwezi uliopita uliowaonyesha maafisa wa kandanda kutoka eneo la magharibi mwa Afrika kupokea fedha mbele ya kamera. Ilikuwa sehemu ya uchunguzi wa mwandishi wa habari wa Ghana, Anas Aremeyaw Anas. Wakati wa uchunguzi huo, Anas alipiga picha ya kocha wa timu ya soka ya kitaifa Nigeria akipokea fedha wakati wa majadiliano kuhusu uteuzi wa wachezaji. Zawadi Machibya anasimulia taarifa hii.
Huyu ni Salisu Yusuf ambaye ni kocha mkuu wa timu ya taifa ya Nigeria akichukua pesa.
Kitu chako hiki.
Video hii ilichukuliwa kisiri na waandishi wa habari waliofanya uchunguzi wa siri mwezi Septemba mwaka 2017.
Hizi ni dola 1,000. Ikiwa utaweza kuwajumuisha wachezaji hawa na wapate mikataba, basi utapata asilimia 15 ya watakachopata katika mikataba yao.
Mwandishi wa habari kutoka Ghana, Anas Aremeyaw Anas, aliipa BBC Africa Eye video hii. Inamwonyesha kocha wa Super Eagles ambaye hulipwa dola 8,000 kila mwezi akichukua pesa baada ya majadiliano kuhusu uteuzi wa wachezaji. Waandishi hao wa habari walijifanya kuwa mawakala wa soka. Walitaka wachezaji wawili wa Nigeria kujumuishwa katika kikosi kilichokuwa kitacheza katika michuano ya mashindano ya Afrika kwa wachezaji wa ligi za nyumbani CHAN. Baada ya Yusuf kuchukua pesa hizo, walielezea kuwepo kwa motisha nyingine za kifedha. Kwa kanuni za maadili za FIFA na NFF, maafisa hawapaswi kujishughulisha na chochote kinachotiliwa shaka au kupokea zawadi yoyote ya pesa. Ni wachache wangetarajia Yusuf angejitia mtegoni.
He's led the Super Eagles in an interim capacity as the coach
Ameongeza Super Eagles katika nafasi ya muda kama kocha wa upande wa taifa. Pia timu ya ndani ya nchi waliongoza kupata matokeo bora katika michuano ya CHAN ya mwaka huu. Kwa hiyo yeye ni mmoja wa wasimamizi ambao wanaheshimiwa sana katika sekta ya kandanda nchini Nigeria.
in the Nigerian football circle.
Hakuna ishara kuwa pesa alizochukua Yusuf kutoka kwa waandishi wa habari wa Anas ziliathiri uteuzi wake wa wachezaji. Aliwaambia uteuzi wa timu ulitokana na hadhi ya mchezo peke yake.
Unaona, katika kandanda inapaswa kuwa kuhusu hadhi ya mchezo wako na hali yako. Ikiwa uko thabiti, hauna tatizo.
Yusuf ameambia BBC waandishi wa Anas walimpa dola 750 na sio dola 1,000. Anasema anaamini kiasi hicho kiliruhusiwa kwa kanuni za FIFA.
kwa kuwa ni kidogo mno na hakina thamani na kisingeweza kumshawishi kuwajumuisha wachezaji hao wawili. Hakufikiria sheria dhidi ya kupokea zawadi za fedha zingehusika katika mazingira haya, na haamini amevunja sheria za FIFA wala NFF.
Kila la heri katika mechi yenu ya fainali.
Shukran, asante sana.
Salisu Yusuf hajawahi kuwa na doa katika taaluma yake. Video aliyoitoa Anas itakuwa na athari gani kwa maisha ya baadaye ya kocha wa Nigeria?
Mashindano ya riadha ya Afrika yakosa kuvutia washiriki licha ya kuwa Afrika ni vigogo katika mchezo huo. Ni kwa nini wanayapuuza mashindano hayo? Dayo Yusuf atakuwa hapa na taarifa hii na zaidi katika michezo. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa moja kwa moja viwanjani na Dayo Yusuf. Karibu Dayo.
Asante sana Zuhra. Naam, karibu. Tuanzie soka ambapo shirikisho la soka duniani FIFA hii leo limetangaza orodha ya wanaoshindania mchezaji bora duniani upande wa kiume na upande wa kike vilevile, na pia kuna shindano la kocha bora wa kiume na wa kike. Mchezaji mmoja tu kutoka Afrika ameorodheshwa hapo ambaye ni Mohamed Salah wa Misri, ambaye ni mshambuliaji pia nyota wa Liverpool. Salah anakabiliwa na ushindani kutoka kwa wachezaji wengine 9 duniani akiwemo Ronaldo ambaye amesajiliwa hivi punde kujiunga na Juventus, nyota wa Argentina Lionel Messi na mchezaji mdogo wa Ufaransa Kylian Mbappe. Hata hivyo, Neymar amekosa katika orodha hiyo ya walioteuliwa ambayo kumbuka imeandaliwa na vigogo wa soka duniani akiwemo Didier Drogba. Sasa mashabiki wa soka ndio watakaoamua mshindi kati ya hao walioteuliwa. Tizama hapo orodha ya wale ambao wameteuliwa. Na shindano hili pia linahusu makocha ambapo bingwa wa kombe la dunia mwaka huu Didier Deschamps amejumuishwa kuwania nafasi hiyo bora zaidi ya makocha duniani. Bingwa wa ligi kuu ya England Manchester City Pep Guardiola naye yumo hapo bila kumwacha kiongozi wa Liverpool Jurgen Klopp. Lakini hawa watakuwa na wanang'ang'ania kumtoa nyama mdomoni kocha bingwa wa Hispania Zinedine Zidane ambaye ndiye bingwa wa klabu za Ulaya. Wiki ijayo mashindano ya 21 ya ubingwa wa Afrika yanatarajiwa kuanza nchini Nigeria. Licha ya kuwa ni mashindano muhimu na mara nyingi washindi au kawaida washindi wawili wa kwanza wanaofuzu na wanapata kufuzu moja kwa moja shindano la mabara la IAAF Continental Cup. Wanariadha wengi wa Afrika wamesusia mbio hizi. Ni kitu walichofanya kuwa kawaida yao kwamba wanayapuuza mashindano haya, wengi wakidai kuwa yanajumuisha umati mkubwa sana wa watu, huku wengine wakilalamikia tatizo yake haina faida kifedha kwa yule anayepata ushindi. Mmoja wa wanariadha wachache watakao kuwepo ni Mkenya Eunice Sum.
Before the season began,
Kabla ya msimu kuanza, kawaida unaketi chini na kocha wako na kushauriana. Kwangu mimi nahisi mwaka huu nimeona bora nishiriki tu, kwa sababu vile hakuna shindano jingine kubwa la Afrika tunatarajia hivi karibuni.
championship apart from the Africa Championships.
Eunice Sum huyo. Basi tutakomea hapo. Kumbuka leo ilikuwa ni siku ya pumziko, ndio maana hatuna mengi kutoka CECAFA Rwanda, lakini Zuhura tutawaletea zaidi kuhusu mashindano ya wanawake kutoka Kigali kuanzia kesho.
Shukran sana, naona wanawake wanajitahidi kweli kweli.
Tanzania hasa.
Ala, sio mchezo. Katika mila nyingi kuna mambo shida kuyatamka hadharani. Mojawapo ni kuhusu maingiliano ya kimwili na magonjwa yanayoweza kuwa matokeo yake. Ndio sababu mama mmoja wa Nigeria akaamua kuanzisha kampuni ya vifaa vya mtu kujipima mwenyewe HIV na magonjwa mengine yanayofanana, kujipima mwenyewe nyumbani kwako bila ya kukabiliana na mfanyakazi wa hospitali. Aisha Yahya anatupasha.
Talking about sex in Nigeria is very difficult for most people because you're basically stigmatized when you talk about sex.
Kuzungumzia ngono Nigeria ni kitu kigumu sana kwa watu wengi, kwa sababu unapata sifa mbaya ukizungumzia ngono.
Lakini hilo ndio lengo la mwanamke huyu, kuwafanya vijana wajipime wenyewe kuhusu magonjwa yanayotokana na kujamiiana katika faragha nyumbani mwao wenyewe. Huyu ni Florida Uzoaro. Alianzisha kampuni mtandaoni itwayo SlideSafe inayokuletea vifaa vya kujipima mwenyewe na dawa ya kuzuia mimba.
So we can't stop people from having sex. So what we are most
Hatuwezi kuzuia watu kufanya ngono. Kinachotushughulisha zaidi ni kuhakikisha kuwa wanafanya hivyo kwa njia salama, kwa kujipima na kutumia mipira.
Nigeria ina watu milioni 3.2 wenye HIV, lakini asilimia 10 tu wamepimwa kwa HIV.
Kifaa cha SlideSafe kinawezesha watu kujipima wenyewe HIV, hepatitis B na kaswende bila kuhitaji daktari au muuguzi.
Most people are scared of going to get tested, especially in hospitals, because they have to deal with hospital staff who may not be the most sensitive.
Watu wengi wanaogopa kupimwa hasa hospitali kwa sababu inabidi wakabiliane na wafanyakazi wa hospitali ambao pengine hawaonyeshi huruma.
Pia wapenzi wa jinsia moja wanabaguliwa Nigeria kwa sababu mapenzi ya jinsia moja hayaruhusiwi. Wateja wa SlideSafe sio lazima kutoa majina yao hasa. Nambari ya simu tu inatosha. Wakati wa kujipima, mfanyakazi mmoja anawapa nasaha kupitia kwa WhatsApp na anaweza kuwajulisha na mjuzi husika au tabibu ikiwa wanajikuta wameambukizwa. Hadi sasa kampuni imeuza vifaa kama 700. Kila kimoja kinagharimu dola 5 hadi 20. Amika alinunua vifaa kwa ajili yake mwenyewe na mchumba wake ili wajipime pamoja.
Women are just not supposed to know about these things.
Wanawake hawatarajiwi kuyajua mambo haya.
So the best thing about using SlideSafe is how private it is.
Kwa hivyo uzuri wa kutumia SlideSafe ni kuwa siri. Unaweza kujipima nyumbani kwa faragha.
So you could do it from the comfort of your house.
Pia napenda jinsi walivyo tayari kukusaidia.
You don't need to get anyone else.
Vijana pia wanasema hawana muda wala pesa za kupimwa hospitali au kwenye zahanati.
I just really feel better knowing I can reach out to this person any time of the day, anywhere, and the person won't judge me.
Nasikia afadhali kujua naweza kuwasiliana na huyu mtu wakati wowote, pahala popote, na mtu huyo hatonihukumu kwa kufikiri, unaonyesha kama mtu mbaya au kitu kama hicho.
We are very, very into not judging people, not shaming people.
Sisi hatumhukumu mtu, hatumtahayarishi mtu.
Of course, what I want in the future is to have more and more people be very comfortable with it without being stigmatized.
Bila ya shaka, ninachotaka siku za mbele ni watu wengi waache kuona aibu, waache kupata kuaibishwa.
Naam, na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu na ni kuhusiana na taarifa hiyo iliyotoka. Tunaanza naye basi Martha Valonge au Binti Mpole kupitia ukurasa wetu wa Facebook anasema ni jambo jema sana, tunaomba sekta za afya zishughulikie hili kwa hali na mali ili hivyo vipimo vitufikie na sisi katika vituo vyetu vya afya. Zakayo Pius anasema ni wazo zuri, ila sina uhakika kama litakuwa na manufaa, kwani ni vipimo bila ushauri wa wataalam. Na Jisto Malila anasema itasaidia wengi kupima na kujua afya zao wenyewe, lakini bado jamii inabidi itambue umuhimu wa mtu kutambua afya yake. Na Henry Wile Kideula kupitia ukurasa wangu wa Twitter anasema mimi nina wasiwasi wataalam watakosa kazi za kufanya iwapo kila mmoja atajipima mwenyewe. Kutakuwa na tija kweli? Tusubiri tuone. Na wewe pia basi unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet ambapo hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na vile vile video. Na katika Facebook utaweza kutuma maoni yako na pia kuona taarifa mbalimbali ikiwa pia ni pamoja na maoni ya watazamaji. Na Twitter unaweza kunitumia mimi ujumbe @VenusNyota ama Twitter ya BBC. Na kabla kukamilisha matangazo yetu kwa mukhtasar, taarifa kuu usiku huu. Wazima moto nchini Ugiriki wamesema idadi ya watu waliouawa kutokana na moto wa msituni karibu na mji wa Athens imefikia 74. Karibu watu 200 wamejeruhiwa. Mamlaka ya Ugiriki imesema moto huo ulioharibu miji na vijiji huenda ukawa umeanzishwa kwa makusudi. Takriban watu 20 wameuawa kusini mwa Laos na wengine zaidi ya 100 hawajulikani waliko baada ya kingo za bwawa kupasuka na kumwaga mji kiasi kikubwa katika mkondo mkuu wa maji. Vijiji 6 vimefunikwa kwa maji hayo. Video na picha zinaonyesha watu wakiwa kwenye mapaa ya nyumba wakisubiri kuokolewa.
Na itabidi basi tumalizie hapa. Mimi naitwa Dayo Yusuf, hadi kesho. Kwaheri.
Mimi ni Zuhura Yunus kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, mlale unono.